Kiukweli nilitaka naye ajisikie kama nilivyojisikia. Yalikuwa ni maamuzi ya haraka mno. Boda akanipeleka mpaka geto kwake. Nikashuka, akanikaribisha ndani, nikaingia. Kiukweli geto la boda lilikuwa zuri tofauti na yule mpuuzi. Boda alikuwa amejipanga kiasi. Kitanda chake 5 kwa 6, godoro inchi 10. Alikuwa ametandika vizuri. Kijana akawasha TV yake inchi 32 flat screen. Bila kusahau feni, maana daa na feni ni kulwa na doto. Niambie Tausi, safi tu. Boda alikuwa kama hajaamini yani. Ni kama alikuwa amini, maana niko kwenye geto lake. Basi akafungua friji lake la 300,000 Kariakoo, akanitolea soda. Basi nikaanza kunywa. Mimi muda huo namcheki kwa kumnyapia. Naona jinsi alivyojiuliza, ataanzaje anzaje kunigusa? Unawaza nini? Nilimuuliza. Ah, amna hata. Wewe waza ujinga tu. Mimi nimekuja kukaa tu nipumzike. Alafu kumbe yule jamaa yako ana demu mwingine na uniambie. Sasa nikwambieje alafu umwache mshikaji? Nionekane snitch mimi. Kwa hiyo anao wangapi? Ilikuwa ni kosa kumuuliza vile. Yaani kijana wa ovyo akaanza kunipa mikasa ya Jose. Nyie mpaka nilihisi kutetemeka. Yaani kumbe jamaa anafumaniwa sana tu. Haikuwa mara ya kwanza. Nilipewa listi mpaka nikapagawa. Sasa mbona hukuniambia? Ndo nishakwambia. Alafu umekula? Bado umepika nini? Kupika uongo. Wacha nikakuchukulie chips hapo kati. Aya sawa. Kijana aliondoka, mimi nikaanza kuchati na Ashura. Nikamsimulia kilichotokea. Shoga yangu ndio akanijaza upumbavu kabisa. Unamjua mshikaji wake? Wa nini sasa? Titi futati. Kamwaga mboga mwaga ugali. Mpe utamu mshikaji wake na yeye muume. Ikibidi date naye kabisa hata kwa muda mfupi. Ashura. Kwa hiyo nimpe shemeji utamu. Sasa je, mimi nakwambia itamuuma kinoma. Acha kuzubaa wala usilie, mpe pigo ajute kuzaliwa kudadeki. Ashura alinijaza upumbavu. Muda huo nikajiona kumbe niko sawa. Shoga yangu hakujua niko kwenye geto la Shem tayari na chipsi imefuatwa. Na hapa nashushia Pepsi baridi. Basi kijana alirudi na chips kavu na nusu kuku. Awe, mambo ninayoyapenda. Boda alikuwa mkarimu yule. Akaninaisha mikono na kunikaribisha. Tule wote basi. Nilimwambia hapo natamani akatae, nile mwenyewe tu, chezea kuku wewe. Ah, mimi niko fresh. Kula, unanionea aibu. We haya. Taratibu nikaanza kushusha kuku na viazi vyake. Na meza minofu na tema mifupa tu mpaka kuku wote shwa nikamaliza. Hata viazi ningepiga vyote, sema tu natunza heshima ya mwanamke. Baada ya hapo sasa tukaanza kuangaliana. Tunapiga story, mara kijana akatupa mkono ukaangukia juu ya paja langu. Mimi hapo nimetulia tu. Kijana kuona hivyo akasogea karibu. Akatoa mkono kwenye paja na kuupenyeza kwenye kitumbo changu. Nelson, unataka nini? Nilimuuliza kwa sauti ya upole. Yaani hapo mimi mwenyewe namtaka. Tausi, unajua lakini we Shem, sikumalizia kusema. Nikavutwa kwa nguvu na kukumbatiwa. Nelson akaninyonya shingo. Mkono wake ukapenya na kuishika chupi yangu. Akazamisha mkono ndani ya chupi, akanishika ikulu. Lilikuwa ni shambulio la ghafla sana. Sikuweza hata kujitetea. Haswa alipoishika ikulu, yaani ndo akawa amemaliza kila kitu. Nelson hakunipa nafasi ya kuhema. Alinishambulia kwa kasi. Akaninyonya chuchu kwa hasira sana. Nelson, yes baby. Ni nini? Dakika 3 zilitosha kusaulishwa nguo zote. Nikabaki mtupu mbele yake. Kijana kaendelea kunilegeza. Nikalegea Tausi mimi. Mwanaume wa pili akafika getini. Akagonga mlango hata kabla sijajibu. Akazama ndani. Nelson, umeweka? Ndiyo, nitoe.
Usitoe, usitoe, nasikia raha. Niendelee kwa hiyo eh? Tamu jamani Nelson. Nelson alinitafuna. Yaani ndio siku ile nikajua kuwa kumbe alikuwa ananitamani kitambo. Nililiwa, yule jamaa aliunganisha magoli hadi akafika matatu. Baada ya hapo ndio aibu zikaja. Kijana alikuwa anakaa chumba kina bafu ndani. Nikaoga. Akavaa akanisindikiza. Ile tunaingia barabarani tu, nakutana na Jose yupo na yule dada. Nelson akataka kubadili njia, nikamwambia pita hapo hapo, hakuna kukwepa.